Kun rafiqa, kuwa mpole. An Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unf wa ma la yu'ti 'ala ma siwahu. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa, hakika Allah ni mpole, anapenda hali ya upole, anapenda hali ya upole, watu kuoneana huruma. Yeye ni rafiq, ni mpole, anawahurumia na kuwasamehe waja watu pale wanapomkosea, na anapenda hali hiyo. Wayuti ala rifqi, na anatoa katika hali hii ya watu kufanyiana upole, anatoa ma la yu'ti ala al-unfi, yale ambayo hayatoi katika hali ya umabavu. Kuwa mpole kwa ndugu yako, achana na hali ya ususuwavu wa moyo. Allah anatoa katika hali ya kuwa na upole na utaratibu, na utaratibu unajenga, vurugu zinaharibu, zinabomoa. Walaysa alladhi yabni kama sha'anahu alhadam, hawi sawa anayejenga na anayebomoa. Na imekuja katika hadithi nyingine mfano wa hii kwamba Allah, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, Allah anapenda upole na utaratibu katika mambo yote. Anayefanya utaratibu na upole katika da'wa, Allah humpa taufiki ambayo hatopewa yule ambaye kwamba anaendesha da'wa kimabavu mabavu. Kadhalika mambo mengine ya kikawaida ya watu, ambaye anakuwa na upole na utaratibu, huyo anapendwa na Allah katika mambo hayo. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba anaitwa Al-Ashaj Abdul Qais, inna fika khaslatani yuhibbuhuma Allah alhilmu wal-ana, wewe kwako yako mambo mawili Allah anayapenda ewe Ashaj, una upole na huruma na unafanya mambo yako kwa taratibu, kwa mpangilio. Rifq hii anaipenda Allah tabarak wa taala, na anatoa kuwapa watu wenye kuwa na jambo hili, anawapa mengi ambayo hawapi wale wanaofanya kwa ususuavu na ukali na uzito. Wama la yu'ti ala ma siwahu, na anatoa katika yale yasiyokuwa hayo. Yani kama yako mengine Allah anatoa, basi yale anayoyatoa wakati wa huruma na upole ni mengi kuliko mengine. Wa yu'ti ala ma siwahu. Yassir wa bashir, fanya wepesi na wavute watu. Yassir, fanya wepesi, wabashir, na wape bishara njema watu, wabashirie na uwavute watu, ndio maana yake. An Anas radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، متفق عليه. Yasiru, fanyeni wepesi, wafanyieni watu wepesi. Wala tu'assiru, na wala msiwafanyie watu uzito na ugumu. Mtu nenda naye taratibu katika wepesi uliotakiwa, hata katika usulubu wa da'wa. Huwezi tu kukuja kumtaka mtu ambaye kwamba hata kusali hasali, kumjua Mola wake hamjui, ashikamane na mambo magumu mazito ambayo kwake ni mazito, kwa kuwa hajafika kwenye zile marhala. Ametoka kwenye hili kwenda kwenye hili kwenda kwenye hili, aliyetokea chini kupanda juu, yale ya juu yanakuwa ni mepesi kuliko kumchukua mtu moja kwa moja kumpeleka kwenye la juu. La, haiwi hivyo. Na ndio maana katika taratibu za kusomesha wanawazuoni wanatutaka tuwasomeshe watu vijana min sighari ilmi, kuanzia kwenye udogo wa elimu taratibu ila kibarihi, kuwaelekeza katika elimu za juu. Tumetoka nao kwenye ngazi za chini tukapanda nao mpaka kwenye ngazi za juu. Huu ndio utaratibu, na hata sharia ya Allah ilipokuja imefanya haya tadarruj, tadarruj, ngazi kwa ngazi kwa ngazi kwa ngazi.
Na kwenye Qur'ani imekuja walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuweni ni wanawazuoni rabbaniyuna. Wale wanawazuoni wanaitwa alulama rabbaniyuna wametokamana na hii aya kunu rabbaniyina, kuweni rabbaniyin. Tunasema hawa alulama rabbaniyun ni wale wanaowalea vijana katika udogo wa ilmu kwenda nao katika elimu zilizokuwa za juu. Mtu hajui kuswali, hajui huru, umwambie jihad, aende Somalia, umwambie jihad, aende kwa Daesh, umwambie kadha, umwambie mambo mazito. Hajui kwanza misingi ya sala inayomkabili kila siku inayokwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Wepesi, wafanyeni watu wepesi, na huu ni katika wepesi, na wala msiwafanye uzito. Mtu akaona hii ni gani sasa, mambo gani nitaweza wapi mimi? Lakini asingesema hayo kama ungeanza naye katika misingi ya chini, asingesema hayo, bali angepokea kwa moyo uliofunguka na akawa na mahaba na mapenzi kuendea hayo. Yasiru wala tuasiru, bashiru, wavuteni watu, wabashirieni watu, wavuteni watu katika dini. Kuwa ni sababu ya kumlingania mwenzako kwa usulubu mzuri, aipende dini, awe yuko tayari, awe yuko hadhi kukusikiliza na kukupenda na kuipenda dini na kupenda ilmu na mengineyo. Wala tunafiru, wala msiwakimbize watu kwa maneno yenu na kwa matendo yenu ya uzito katika dini na mengineyo, kama wanavyofanya mahajawira. Mahajawira wana uslubu mzito kabisa. Hajawira wana uslubu mzito kabisa katika dini, wallahi alazim. Tabia zao hazipishani na tabia za makhawarij, hususuwavu wa nyoyo, hawana ile wameleta almuhajara walmuqata'a na mengineyo biadna alasbab, biasbab tafiha, hazina kichwa wala miguu. Hawa nafaru nnas ma basharu nnas. Sheria inasema bashiru wala tunafiru, sio wakimbize watu, msio ni sababu ya watu kuikimbia dini au kuichukia dini kwa matendo yenu. An-nushu lirraia, kuwanasihi raia, kiongozi kuwanasihi wale ambao wako chini yake raia. An Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min 'abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allah alayhi al-janna, muttafaqun alayhi. Anasema Ma'qil radiyallahu anhu, sami'tu Rasul Allah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema ma min 'abdin, hakuna mja yeyote awe atakayekuwa yastar'ihi Allahu ra'iyatan, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa raia akataka awachunge. Allah amempa uchungaji kuwachunga raia wake na kuwajali. Yamutu, kisha akafa mja huyo aliyepewa usimamizi huo, yauma yamut, ile siku ambayo atakufa, wa huwa ghashun liraiyati, akiwa amekufa hali ya kuwa amewafanyia ghush raia wake, amefanyia ghush waliokuwa chini yake. Hapa anaingia mtu yeyote ambaye kwamba istaraahu Allahu raia, Allah kampa watu wako chini yake na ametakiwa awachunge na amana aichunge watu hao, awe ni kiongozi wa mji, awe ni mkuu wa wilaya, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni mwenyekiti wa mtaa, awe ni raisi, awe ni mfalme, awe ni shekhe. Muda wa kuwa chini yake kuna watu, huyu ni mja ambaye kwamba Allah istaraahu raiya. Tunafahamiana vizuri? Huyu hatakufa ile siku ambayo watakufa. Akifa ilhali amewafanyia ghush, kawalia mali zao, amefanya ufisadi, hakuwalengesha katika dini, hakuwa sababu ya wao kumjua Mola wao, amewapambikizia dunia wakaipenda kuliko akhira, na kila aina ya ghish ambayo imeingia kwenye khiana katika yale waliopewa katika usimamizi wake, mtu huyo Allah amemharamishia pepo, haram kuingia peponi. Akakubali mfano Katika mji wake akaidhinisha kuingia mapote mapotovu, akayasapoti mapote ya kikhawariji, mapote ya kishia, mapote ya kadha, akakubali unasara ukaingia, akawafungulia milango manasara, wakaritadi walioritadi katika Uislamu. Yeye ni sababu ya kuwafanyia ghushi Waislamu na mengineyo. Hapa inaingia mengi. Huyu Allah haram juu yake pepo, amemharamishia pepo tabaraka wa taala. Kwa watu wasinyang'anie uongozi, na aliyekuwa anaiba pia mali za watu, mali za umma na mengineyo, harama Allahu alayhi aljanna. Min ahli aljanna, miongoni mwa watu wa peponi. An Iyad ibn Himar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul ahlu aljannati thalatha dhu sultanin muqsitun muwaffaqun wa rajulun rahimun raqiqul qalb likulli dhi qurba wa muslim wa afifun muta'affifun dhu iyal, rawahu Muslim. Anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema ahlul jannati thalatha, watu wa peponi ni watatu. Baadhi ya ahlul ilmu wakasema si watatu kwa maana ya kuhesabu ni watu wa aina tatu tu, la, wako wa aina nyingi. Lakini wako wengine walisema watatu kwa maana ya hawa watatu, ukiangalia wale wengine wenye sifa nyingine, sifa zao zimeingiliana na sifa hizi hapa tatu. Kwa hiyo watu wa peponi ni watatu wenye sifa tatu. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Dhu sultani, kila ambaye amepewa sultani, amepewa utawala kuwaongoza wenzake kwa ngazi tofauti tofauti. Muqsitun, akawa ni muadilifu. Muqsitun, akawa muadilifu, aliyepewa usultani, yani utawala, kuwaongoza wenzake. Yeyote atakayekuwa kapewa utawala kuongoza watu wawili, ima ni mwalimu wa madrasa au ni shekhe anasimamia kituo au ni mudir au ni kadha au ni waziri au ni kadha, muda wa kuwa amepewa mamlaka kuwasimamia chini yake watu, muqsitun, akawa muadilifu. Muwaffaqun, aliyepata tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hilo huwezi kuliendea bila tawfiq ya Allah tabarak wa ta'ala, kumuomba Allah tawfiq wasadad. Wa pili, wa rajulun rahim, mtu mwenye huruma, mwenye kuwaonea huruma wenzake. Raqiqul qalbi, mwepesi wa moyo wake, moyo wake ni mwepesi kabisa. Likulli dhi qurba, kwa jamaa zake wa karibu, ana wajali ndugu zake, hataki awapasue, anaelewa kwamba kupasua udugu ni haramu na haingii peponi mwenye kukata udugu. Yeye anawahurumia ndugu zake, anawaelekeza kheri, anawatakia wawe katika taa na mengineyo. Qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto wa jahannam. Anawahurumia, anawapa misaada, anawasaidia, hakati udugu, kwa sababu miongoni mwa kukata udugu ni kutokuwasaidia ndugu zako na uwezo unao ni kukata udugu, kutokuwafanyia ziara na uwezo unao ni kukata udugu, kutowasiliana nao na uwezo unao ni kukata udugu. Kukata udugu kuko kwa hali na mali. Haya wanataja ahlul ilm. Wa muslim pia ni rahimu, raqiqul qalbi, moyo wake ni mwepesi, anawahurumia waislamu wote, ndugu zake wa karibu, wa muslim na waislamu wengine. Huyo ni mtu wa peponi. Wa afifun, na yule ambaye amejizuilia akajikita katika ibada za Mola wake, akajizuilia na muharramat, aliyejizuilia na muharramati, yale ya haramu, akadumu katika ibada za Mola wake. Mutaaffifun, mwenye kujizuilia kuombaomba watu. Mutaaffifun, mwenye kujizuilia juu ya suala la kuombaomba watu. Kuombaomba siku nzuri. Atafufuliwa yule ambaye anaombaomba sana siku ya kiyama, ilhali uso wake hauna nyama, kama ilivyosihi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale watu ombaomba, mtu ana nguvu zake, ana uwezo wa kulima, Ana uwezo kubeba mizigo stendi na mengineyo, lakini kazi yake ni kumwomba huyu, kuingia msikiti huu akamwomba yule, kuingia huku akamwomba huyu. Haya hayafai. Mtume anasema al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ndio mkono bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa chini ni mkono wa muombaji, kuomba siku nzuri. Mutaaffifun, mwenye kujizuilia kuombaomba watu. Dhu iyali, mwenye familia ambayo iko chini yake yeye, mwenye watu ambao wanamuhitajia na familia yake. Majidumu katika ibada za Mola wake, anajitahidi katika mambo yake, anajitahidi kutafuta riziki. Swala la kuombaomba kaliweka kando. Hawa ni watu wa peponi. Rawahu Muslim. Fadlul haya, fadhila za kuona haya. Kuona haya huku ni kule kuona haya juu ya kuendea madhambi, sio kuona haya katika kuendea mambo ya taa na utiifu. An Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhaya'u la ya'ti illa bikhair, haya haileti isipokuwa mambo ya khairi. Haya haileti isipokuwa mambo ya khairi, na kuzuilia na kufanya haramu. Hii ndio haya inakusudiwa hapa, lakini haikuzuilii kutenda mambo ya taa. Muttafaqun alayh. Min khisal al-iman, miongoni mwa matendo ya kiiman, na hii ni hadithi ya mwisho kwa wakati huu insha Allah, hadithi ya 50. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. متفق عليه. Miongoni mwa matendo ya kiimani, min khisal al-iman, miongoni mwa matendo ya kiimani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote yule ambaye atakuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, bas na amkirimu mgeni wake kwa kila kile ambacho kwa jamii hiyo kinazingatiwa kuwa ni ikramu. Ikiwa jamii yako inazingatia ikram ni kumchinjia mbuzi mgeni, basi mkirimu kwa hilo. Ikiwa katika jamii yako ikramu yenu ni kumchinjia kuku mgeni, mchinjie kuku. Ikiwa ikramu katika jamii hiyo ni kukaa na mgeni na kuzungumza naye asijisikie mpweke, fanya hivyo, mkirimu mgeni. Na kumkirimu mgeni ni ibada ambayo ina malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala, na ndiyo utu. Na utu wa mtu utaonekana hapa na uungwana wake katika ikram, kumkirimu mgeni wake. Na kumkirimu mgeni ni wajibu kwa siku tatu. Siku tatu zile ni wajibu kumkirimu mgeni, baada ya hapo ni sunna. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyasil rahima, au unge udugu wake, au unge udugu wake. Anapoona sehemu kwamba kuna mtu ataka kuleta ihtilafu katika ukoo na udugu, ajitahid au unge ule udugu, au aunge udugu kwa kufanya yale ambayo yanaunga udugu, yanaendelea kuumarisha udugu wenu, msaada, kusaidia watu, kuwapenda, kuwakaribisha kwako, kuwafanyia ziara, kuwatembelea, kuwaombea dua na mengineyo. Haya yanaunga udugu. Allah anasema walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, na wale ambao wanayaunga yale ambayo Allah amewataka wayaunge, miongoni mwayo ni kuwasaidia mafukara, miongoni mwayo kadhalika kuunga udugu. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao, hao watapata mwisho uliokuwa mwema. Na katika hadith, la yadkhul jannata qattat, haingii peponi qati'u rahim, mwenye kukata udugu haingii peponi. Hata kama na mambo gani, muda kuwa anakata udugu haingii peponi. Na alikuja sahaba kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtaki, ya Rasulullah, inna li qaraba, mimi nina ndugu zangu wa karibu, asiluhum wa yaqta'unani, mimi ninajitahidi kuwaunga, wao wananikata, na wafanyia wema mambo mazuri, wananifanyia mambo ya kijinga. Mtume akamwambia, kama unayosema ni haki, basi msaidizi wako atakuwa ni Allah. Endelea kubaki katika hali hiyo na Allah atakusaidia, kama ilivyokuja katika hadithi. Anayekukata wewe muunge, sijali, Yeye haji kwako, wewe nenda kwake. Yeye akiwa na shughuli ya kuiti, wewe ukiwa na shughuli muite, mualike na mengineyo. Ukimwomba msaada akusaidii, yeye akija kukuomba mpe. Asiluhum wa yaqta'unani wa uhsinu ilayhim wa yusii'una ilayya, ninawafanyia ihsan wananifanyia mabaya. Alikufanyia baya mfanyie jema. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Anayekufanyia baya mfanyie wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mwisho wake yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui, kwa wema unaomfanyia baada ya ubaya unakufanyia atakuja kubadilika awe ni rafiki kipenzi. Wama yulqaha illa alladhina sabaru, haya hawatoyapata ila wenye subra. Yani mtu ananipiga mimi nimsamehe, ananyima mimi nimpe. Wale wenye subra ndio ambao kwamba watayapata hayo. Wale wenye hadhi kuu mbele ya Allah ndio watakaopata hayo. Wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, kama ilivyokuja katika Qur'an. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khaira, aseme khairi, au liyasmut, au anyamaze. Huna la kusema la khairi, nyamaza. Kunyamaza kwako ni salama. An-nutqu zainun was-sukutu salama, kuzungumza ni kuzuri, kila mmoja anapenda kuzungumza, lakini kunyamaza ni salama, isipokuwa huruhusiwi kunyamaza kunyamazia haki. Fa idha nataqta fala takun mihtara au mikthara, ukizungumza usiwe ni unazungumza sana kama kasuku. Mali in nadimtu ala sukuti marra, haijawahi mimi kujuta juu ya kunyamaza kwangu. Wala qad nadimtu ala alkalami mirara, lakini mara nyingi nimejuta juu ya mazungumzo yangu na maneno yangu. Maneno yangu mara nyingi yalinikosa. An-nutqu zainun was-sukutu salama, fa idha nataqta fala takun mihdara au mikthara, ma in nadimtu ala sukuti marra wala qad nadimtu ala al-kalami mirara. Wengine wakasema kama kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu.